Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni SuraYaTanzania kutoka Mwananchi Digital. Na kati ya habari zilizopita mapema leo kwenye matukio ni pamoja na watiania mbalimbali wa ubunge wameendelea kuwasili katika ofisi za Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Moshi kuchukua fomu za kuwania ubunge katika jimbo hilo. Lakini pia waliochukua fomu katika jimbo la Dodoma mjini hadi muda huu ni watu 22, na zaidi ya wanachama 15 wa Chama cha Mapinduzi wamejitokeza kuchukua fomu kwa ajili ya kuomba ridhaa ya chama hicho kugombea ubunge jimbo la Musoma vijijini, huku wengi wao wakidai wameamua kugombea nafasi hiyo kutokana na kasi ndogo ya maendeleo katika jimbo hilo. Wamesema kuwa jimbo hilo limebarikiwa kuwa na ziwa Victoria, ambapo endapo akichaguliwa watahakikisha kuwa wanaanzisha miradi ya kilimo cha umwagiliaji ili kutoa fursa kwa ajili ya vijana katika jimbo hilo. Amesema kuwa hadi kufika saa 6 mchana watu 15 walikuwa wamekwisha kuchukua fomu, ambapo mmoja kati yao amechukua fomu kwa ajili ya kugombea ubunge viti maalum. Na wakati mchakato wa kuchukua fomu kwa wagombea ubunge ukiendelea wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro, waliojitokeza kuwania nafasi hiyo kupitia Chama cha Mapinduzi CCM wamesema wanatimiza haki yao kikatiba pamoja na chama husika. Wakizungumza na Mwananchi Digital, baadhi ya wagombea waliochukua fomu mapema leo Julai 14, 2020 wamesema wameguswa katika utekelezaji wa juhudi za maendeleo kwa kuwawakilisha wananchi vyema bungeni pindi watakapopewa ridhaa ya kupeperusha bendera ya CCM jimbo la Rombo lililokuwa mkononi mwa mbunge aliyemaliza muda wake Joseph Selasini. Shabani Mdoe ambaye ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wilayani Rombo amesema mpaka kufikia saa 7 mchana leo tayari wagombea 29 wamejitokeza kuchukua fomu ya kuwania nafasi hiyo ya ubunge kwenye jimbo hilo. Lakini pia jumla ya wanachama 241 wa Chama cha Mapinduzi wamejitokeza katika majimbo 9 ya uchaguzi mkoani Kilimanjaro kuchukua fomu za kuomba ridhaa ya kugombea nafasi za ubunge katika majimbo hayo. Katibu wa CCM mkoa wa Kilimanjaro Jonathan Mabihia amesema kati ya wanachama hao wanaume ni 214 na wanawake ni 27, ambapo amewataka kila mmoja kujipima kwa nafasi atakayokwenda kugombea na kwamba chama kitatenda haki kwa kila mmoja. Wajumbe wa mkutano mkuu wa jimbo la Vunjo wamempitisha aliyekuwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Kilimanjaro Grace Kiwelu kwa mgombea ubunge wa jimbo hilo kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Akitangaza kura za maoni zilizopigwa na wajumbe hao, msimamizi wa uchaguzi jimbo la Vunjo Elisa Mangure amesema kuwa Kiwelu ameshinda kura 80 kati ya kura 84 zilizopigwa na wajumbe wa mkutano huo, ikiwa ni sawa na asilimia 95, huku mgombea mwenza Colin Msofe akipitishwa kwa kura 4 sawa na asilimia 4.76 kwenye nafasi ya ubunge jimboni humo. Mkurugenzi wa tume ya uchaguzi NEC Dr. Wilson Mahera amesema katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu hakutakuwa na punguzo wala nyongeza ya majimbo. Amesema tume mwaka huu haitaweza kuongeza majimbo na inabaki na majimbo 214 bara na 50 ya Zanzibari, na wataendelea kuyatangaza hivi karibuni majina ya majimbo hayo na kata 3956, na hakuna mabadiliko. Mabadiliko yatakayotokea ni ya majina tu. Dr. Mahera amezungumzia maandalizi ya uchaguzi akisema NEC inatarajia kuwa na vituo 75,000 na kila kituo kitakuwa na watu watano ambao ni msimamizi wa kituo atakayesaidiwa na wasimamizi wawili, karani pamoja na mlinzi. Mkurugenzi huyo pia amesema tume inatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria na inasubiri tangazo kwenye gazeti la serikali la kuvunja bunge ili itoe ratiba ya uchaguzi. Aidha, imeelezwa kuwa NEC inatarajia kutoa ajira zaidi ya 390,000 mwishoni mwa mwezi ujao. Naye waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe amesema kuwa lengo la kuihamasisha taasisi ya haki miliki COSOTA kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara kwenda wizara anayoisimamia ni kuhakikisha wadau wa sanaa wanapata huduma sehemu moja, kwa sababu asilimia 86 ya wadau wake ni wasanii. Dr. Mwakyembe ametoa kauli hiyo jijini Dodoma wakati wa mkutano wake na waandishi wa habari na kuongeza kuwa tayari Rais John Magufuli amesaini waraka unaogawa majukumu kwa wizara kuruhusu mabadiliko hayo muhimu ambayo yanawagusa wabunifu, watunzi, waandishi wa vitabu, kazi za sanaa pamoja na sanaa za jadi. Waziri Mwakyembe amesisitiza kuwa lazima COSOTA ya sasa iingie mikataba na nchi za nje ambazo vyombo vyake vya habari vimekuwa vikipiga muziki wa wasanii wa Tanzania bila kuwapatia gawio au kufaidika kwa namna yoyote ile. Na shirika la maendeleo ya petroli Tanzania TPDC limetoa msaada wa vitanda 40 vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 14 vitakavyotumiwa na wanafunzi 80 wa shule ya sekondari Tambani iliyoko wilayani Mkuranga mkoani Pwani. TPDC pia imekabidhi mradi wa maji wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 20 katika zahanati ya Nyamwimbe iliyopo wilayani Rufiji katika mkoa huo huo wa Pwani.
Yote ni katika kuendelea kuwajibika kwa jamii kwa kutoa kile kidogo ambacho tunakipata tunarudisha kwa jamii. Siwezi kusema kwamba TPDC tumepata faida kubwa, hapana, bali pesa ile ndogo ya uendeshaji basi tumeona ni vizuri Kama shirika la mafuta la taifa na shirika la kizalendo kurudisha kidogo kwa wananchi kwa kupa vipaumbele katika maeneo ya huduma za jamii, ambako ni mkakati tuliojiwekea kwamba tunarudisha kupitia maeneo ya maji, elimu, afya pamoja na utawala bora.
Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, shirika la maendeleo ya petroli Tanzania limesaidia huduma za kijamii zikiwemo zile za afya, elimu na maji katika maeneo mbalimbali yanayopitiwa na bomba la kusafirisha gesi asilia kutoka Mtwara kwenda jijini Dar es Salaam, huduma zilizogharimu zaidi ya shilingi bilioni 1.5. Na haya ni matukio katika SuraYaTanzania kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri.
Subscribe Mwananchi Digital.